Unasikiliza kipindi cha Saa ya Urejesho.
Na mdogo wake na Yesu.
Mioyoni mwenu, sura ya 14 mstari wa kwanza. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Sio neno dogo hili. Kila kitu kinawezekana ukiamini. Ukimwamini Mungu, kila jambo linawezekana. Narudia tena, macho ya kawaida yanaweza yakaona haiwezekani, lakini ukimwamini Mungu, hii hakuna jambo lisilowezekana. Nataka niongee hapo kidogo, nikupe mfano mdogo sasa. Ndio huo tumesoma katika Mambo ya Nyakati huko, tumepita ile Nyakati wa Pili. Wanaambiwa hawa watu, hamtahitaji kupigana leo. Kwenye hii vita hamhitaji kufanya nini? Kupigana. Simameni tu na mkatangulize watu wa kuimba. Kwa akili za kawaida hili jambo haliwezekani. Hata mimi, wewe unakuja una vita, halafu ninakuambia nenda ukaimbe. Si unaweza ukaniona kama mtu wa ajabu sana, ni kama sijashughulikia tatizo lako, kwa sababu mawazo ya Mungu ni tofauti na mawazo ya wanadamu, na njia zake za kusolve mambo ni tofauti. Yesu anasema msifadhaike. Unapoondoka kwenye kumwamini Mungu, fadhaiko lazima likupate kwenye jambo lolote. Vita ina tabia ya kufadhaisha.